Furahia hili darasa japo nimeingia late, lakini nimeweza kupata kitu. Unajua inapokuwa ni kitu cha kijamii alafu wamewaita wamama wakawafundisha hiki kitu kimoja, yaani wewe mama mmoja utaenda kufundisha watu wengine, kwa hapa wameinvest, kwa wamewekeza kwa kwenu nyinyi na kwa watu wengine. Nimefurahia sana hili darasa japo ni kidogo, lakini nimeweza kupata kitu kikubwa sana kwa muda mfupi niliofika. Mimi ni mwanafunzi wa ushonaji hapa. Kwa hiyo nimeshajifunza hivi vijora, siku moja moja unakuja unajifunza na kushona hata miezi miwili. Kwa hiyo zaidi ya kujifunza hivi, tunaweza pia tukajifunza kushona, tukashona vijora sisi wenyewe. Kwa hiyo tukaweza kutengeneza hiyo nguo ikakamilika kama nguo, tukaiuza kama nguo. Tunasema kuongeza thamani kwenye kitu tulicho nacho. Kwa hiyo mimi binafsi nashukuru sana kuwa hapa Sakapala. Ni sehemu ya jamii na naiona thamani yake kwa sisi wanajamii wa Mtoni Kijichi. Nafurahi sana kuwa pamoja nanyi wamama wa Sigara, lakini pia nafurahi kuwa hapa Sakapala Community Center. Mimi ni mwanafunzi wa muda mrefu kidogo, nitaendelea kuwepo hapa mpaka nijifunze sana. Asante.
Karibu sana.
Tunashukuru kwa kikundi cha Sakapala Community Center kwa kutuwezesha kwanza ujasiriamali kwa kutufundisha uchoraji, upikaji wa batiki, vijora na kadhalika. Kwa hiyo tunashukuru sana na kutugea kwamba vifaa badala ya mafunzo haya sisi wajasiriamali tukaendeleze nyumbani. Kwa kweli tunashukuru sana. Mwenyezi Mungu awaendeleze na awajalie. Kwa hiyo mwakani kama kutakuwa na mafunzo ya aina yoyote waje watufundishe. Tunashukuru sana.
Sana kwa sababu semina hii ya ujasiriamali halisi kwa mama kwa hapa Mtoni Kijichi ni ya kwanza. Kwa hiyo nyinyi kama ni wa kwanza kwa wajasiriamali, na kama kituo tuliamua kujitolea kwa mafunzo bure kwa mara ya kwanza, ili halisi muweze kama mchango wetu kwenu, na vile vile kama nyinyi kama kikundi tunajua kama kina mama na wajukuu na nia moja ya kuungana ili muweze kujiendeleza. Kwa hiyo tuna hofu kwamba baadaye ujuzi huu mtakaotumia, kwa sababu hii ni siku ya pili kujifunza, mtaweza kutumia zaidi na zaidi. Sisi kama kituo mnakaribishwa anytime, sio ni mwanzo. Huu ndio ni mwanzo, lakini kama mtakuwa na shughuli yenu yoyote mnakaribishwa sana, na tunawatakia mafanikio mema kwa kila jambo ambalo mmepanga kama kikundi kwa maendeleo yenu, na mnakaribishwa sana Sakapala Community Center. Shukrani.
Jina langu naitwa Halima Shomari, mwenyekiti. Tunashukuru sana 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 sana. Kikundi hiki kimeanza mwaka 1919. Kwa hiyo mpaka leo tuko pamoja, tunaendelea mpaka sasa hivi. Tuko wanachama 28. Kwa hiyo ninashukuru sana sana. Sina
Okay, shukrani.
Naitwa Mariamu Mfaume Msakapala, naishi Mtoni Kijichi, wilaya ya Temeke, kata ya Kijichi. Mimi kama mwanakikundi wa Usigale, kwanza naishukuru Sakapala Community Center kwa kutuwezesha, kutufundisha kwanza kutengeneza batiki na
Malighafi au vitendea kazi.
kutupa malighafi ya kwenda kuendelea na ujasiriamali na ufundi tuliojifunza. Nashukuru sana.
Asante.
Mondo wetu hapa.
Eh.
Naona kitambaa kimetaradadi.
Eh. Kwanza yaani ni kijora kabisa hivi vya sare hizi sare za kijora kabisa. Matarumbeta hii. Vyombo kwenye gari vinapepea. Dirishani vinapepea. Kwa ni hivyo. Hadi hapa hivi tayari shingo safi, mimi shingo inaonekana kubwa kwangu kwa sababu hii sitengeneza Kingine niifunge kabisa kichwa.
Na mbavu tumetengeneza.
Ni mbavu za mbwa hiyo, mbavu hii hapa. Hii hapa. Hapa ukishana nini? Unaweza kukunja hivi. Baada hapo unakunja tena hivi. Sawa safi.
Asichekeshe.
Safi. Huko unapoenda unavalia na nini, unaingia mtaani. Kwa hiyo ni haina hata haja, hata wewe mwenyewe kama unahitaji kuvaa mwenyewe unaweza unaenda kukinunua hii hapo, unatengeneza begi kabisa la nguo la kijora. Kwa hiyo ni hivyo, nguo simple, nguo rahisi kuzishona, kazi ni kukunja basi.
Leo tulikuwa tuna mafunzo kidogo kuhusiana na kutengeneza batiki za tie and dye, na kwa leo tulikuwa tuna kikundi cha Wasigale kutokea Mtoni Kijichi Temeke, na kwa mafunzo haya ya leo, kwa niaba ya uongozi wa Sakapala Community Center, kituo chetu kilichopo Mtoni Kijichi, wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, tunakabidhi kikundi hiki cha kina mama mali ghafi za kutengenezea vijora. Kwa hiki ni kitambaa ambacho tunatumia kutengeneza, na vile vile tunatengeneza mifano ya vijora kwa maumbo mbalimbali. Kwa hiyo kwa kuwawezesha kwa leo tumewafanyia mafunzo, na wakitoka hapa wenyewe wataenda pia kutengeneza sasa wenyewe. Karibuni sana Sakapala Community Center. Kingine ni hiki, kina mfumo wa nyota. Nyota. Hii ni mbavu. Hii ni mbavu, mbavu kama mbavu.
Mbavu kama mbavu.
Maana nasikia kuna mbavu za mbwa.
Eh.
Na hiki kilifungwa mfano wa chapati ambapo kina boda huku juu, kina boda na chini. Kwa hiyo ina maana kwamba wakati wa kushona mtu anatoboa hapa, then ua linakaa mbele na ua lingine linakaa kwa nyuma. Kwa hiyo niwashukuru sana kina mama wa kikundi cha Msigale kwa niaba ya uongozi, kwa niaba ya uongozi. Pamoja na hizi ni rangi pamoja na malighafi nyingine.